Yes, mtazamaji wa Kiswaga Media TZ, tumerudi tena, niko na mchambuzi wangu Ramadhan Mafta. Mambo vipi?
Bwana poa kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Bwana, Young Africans juzi wamezindua jezi zao mpya katika mashindano haya ya kimataifa, na jezi zile wametoa jezi za home, away na third kit ya mtoko ile nadhani. Kwa hiyo wewe kama mdau wa michezo umezipokeaje jezi zile za Young Africans, licha ya kwamba katika mitandao ya kijamii zimekuwa na maneno mengi na baadhi ya watani zenu wa jadi wanasema bwana unaskani zile jezi?
Kwanza kabisa ningeweza kusema Yanga haijawahi kufeli katika swala la jezi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yanga wapo katika mwendo wa mwendelezo. Yani yes.
Kwa kile ambacho walikianzisha siku za nyuma.
Kwa hiyo ina maana kile unachokuja kukitoa tayari umeshakitafakuri na kukitafakari kwa kina ndani zaidi.
Kwa kina kabisa. Sio kwamba wamekurupuka.
Yanga hawakurupuki hata siku moja, na ile jezi ni nzuri. Mimi naona inanunuliwa sana. Na ile nyeusi mimi nimeipenda sana. Imekaa vizuri.
Ile third kit ile.
Yes, kwamba unaweza ukaenda hadi kwenye harusi ukavaa ile jezi wakati
Kwa unaweza kupiga jezi ile kushangaa umepata hata mke.
kabisa. Yanga wafeli hata siku moja katika swala la jezi. Yeah.
Kwa sababu moja ya vitu ambavyo nimeona watu wakivielezea ni kwamba hapo nyuma Yanga walikuwa na designer somebody Sheria Ngoi.
Yeah. Namjua, yeah, Shelingo, I know, yeah.
Lakini baadaye naona kama mkataba wake ulivyoisha hawakumwendelezea.
Yes.
Na mpaka sasa haijulikani ni designer gani ambaye ana zi design jezi za sasa hivi. Kwa sababu ni jambo ambalo Yanga wamekuwa wakitoa tu jezi lakini hawajulikani design gani ambaye anazitoa hizi jezi. Lakini watu wamesema inakuwaje hatumjui designer afu jezi zinatolewa tu, labda ndio maana tunaona kama ubora huko kama ulivyokuwa nyuma wakati wana yule designer ambaye alikuwa naye. Sijui wewe kwa mtazamo wako unalionaje hili?
Mimi kwani kuna mtu alikuwa anamjua Sheli?
Hapana.
Yanga ndio alimpa kazi.
Yes.
Aliomba na contract akasaini.
Yes.
Kwa hata sasa Yanga watakuja tu kumsema ambaye ni designer wao mpya. Kwa sasa hivi Yanga wamekuwa wanafanya mambo yao sio kama kipindi cha nyuma. Umeelewa? Kwa hiyo maana ni kitu kinatengenezwa, kinatolewa. Sio Yanga tu, hata kuna wapinzani nao. Mbona hawapo naye yule ambaye alikuwa wanampa jezi kuuza? Si hawapo naye? Ina maana naye ananunua sasa. Ina maana Yanga walishaangalia mbali. Walishaona tulikosea hapa. Tufanye kitu gani kizuri zaidi. Kwa mimi naona jezi ni nzuri na imeenda. Imeenda jezi.
Kwa sababu moja ya vitu ambavyo mimi naviona ni kwamba unapozungumzia jezi ni moja ya chanzo cha mapato cha klabu.
Kabisa.
Kwa sababu mauzo ya jezi yanachangia mapato katika klabu. Kwa hiyo wakati mwingine nadhani ni jambo jema kusikiliza malalamiko ya mashabiki kuhusiana na ubora wa jezi, kwa sababu shabiki anategemea anaponunua jezi anaichangia klabu yake. Sijajua hili la complaints za baadhi ya wadau wa michezo, mashabiki, wewe kama mchambuzi wa michezo na kama Yanga unaona wamelipokeaje? Inawezekana wamekosea kwa nia njema na inawezekana vile vile wakawa hawajakosea kwa nia njema. Tuiangalie katika pande zote mbili.
Mimi nikiangalia katika pande zote mbili ni Yanga wamefanya tu vizuri.
Ndio.
Na sijaona kama kuna shabiki yoyote wa Yanga. Ni wapinzani tu ndio wanaopiga kelele. Na hili jambo wapinzani hakuna hata mmoja anapiga kelele kabisa.
Kumbe hizi kelele nyingi ni za wapinzani. Wana Yanga wenyewe wala hawana shida. Ndio kwanza wanazinunua kwa wingi tu. Acha bwana.
Ndio nakwambia
Lakini mbona kama wengine nimeona kama mashabiki wa Yanga wanapiga kelele bwana Ramadhani?
sijaona, mimi sijaona kabisa.
Kabisa.
Kabisa. Tuingie mtaani.
Kwa hiyo hawa ni upande wa pili tu.
Upande wa pili ndio unapiga kelele.
Yote zengwe hili.
Zengwe. Shehe, hili zengwe shehe.
Kwa hiyo wana Yanga wenyewe wamenunua jezi zao bila kinyongo.
Tena kwa mkunjufu, yani kwa roho mkunjufu.
Na sasa wanajiandaa kwenda pale New Amaan.
Nakwambiaje? Watu washaondoka, sio wanajiandaa. Watu washaondoka.
Na jezi zao mpya.
Mpya ye. Mimi mwenyewe niko njiani.
Kuchukua uzi wako mpya ujitupe New Amaan pale.
Yeah. Kwa nini siende kuisupport timu?
Basi watu wanazengwa kweli kweli ndugu yangu.
Hilo ni zengwe tu upande wa pili kwamba hawataki kuona kwamba wenzao wamefanya kitu kizuri, lakini mimi ni mambo ya utani tu.
Lakini mtu anapofanya kitu kizuri si lazima umpongeze, na wewe lazima ujifunze kupitia yeye.
Haijawahi kutokea kabisa.
Kwa Simba na Yanga. Always wanapigana mawe tu.
Si hivyo?
Kwa saizi na nyie Yanga mnawasubiri Simba waone watatoa jezi gani za kimataifa.
Wanafikiri wanapenda hata jambo la Mzinze.
Hawapendi kabisa.
Watapendaje?
Lakini sasa wao Simba wanachodai kwamba hizi jezi zetu sisi tuna scan hizi za ndani. Hawajatoa bado za kimataifa. Sasa wanauliza Yanga, hizi mlizotoa za kimataifa unaweza kuskani? Yaani wao wanaamini katika kuskani. Sijui kwa nini wanaamini katika kuskani.
Ujue ndio utajua kwamba hichi kitu ni bora. Kitu kama sio bora hakiwezi kuongelewa. Kinaongelewa kwa sababu ni bora. Yeah.
Kwa hiyo maana kisinge kwa bora kisingeongelewa.
Hata kidogo. Yeah.
Kwa hiyo ubora ndio unafanya watu waongee sana.
Yes. Jezi ni nzuri sana. Jezi ni nzuri sana.
Okay.
Yeah, ya uwanjani, ya mtoko, ya kwenye harusi, zote zipo.
Wewe unawaambia watu wachukue kwa wingi, mashabiki wa Yanga.
Kwa wingi. Yani kwanza
waichangie klabu yao kupitia manunuzi ya jezi.
Jezi kwanza zimeisha, sijui yani zimeisha.
Ina maana mzigo haupo tena sasa.
Yani Yanga wanaenda kuongeza mzigo mwingine. Yeah.
Basi kwa mantikio na maana basi jezi zimependwa Kama zimenunuliwa kwa wingi na zimeisha madukani kama usemavyo, basi jezi zimekubalika sana.
kabisa. Sana.
Basi mimi nikushukuru Bwana Ramadhani Mafuta.
Yeah.
Hii ni Kiswaga Media TZ. Unaweza kutucheck kupitia account zetu za YouTube, Twitter, Facebook na TikTok katika Kiswaga Media TZ. Paka wakati mwingine tena. Bye bye.